Shalom, shalom watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale mlipo ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni kipindi kizuri kabisa katika chaneli yetu, mimi mchungaji wenu, ambacho ni chaneli ya Ngome ya Ushindi. Juu ya madhabahu hii tuliyo nayo, tunakuwa na vipindi tofauti, lakini leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Mama Baraka. Kama mnakumbuka hapo nyuma tulikuwa na changamoto ya kuomba msaada kwa ajili ya kumtibisha mtoto wake aliyekuwa yuko hospitalini ana tatizo. Mkiangalia kwenye grupu, kwenye channel mnazikuta pale, lakini bahati mbaya yule mtoto akawa amefariki, lakini pia mlisimama na sisi, hamukutuacha. Sasa ninashukuru Mungu kwa kuwa leo tumepata nafasi kuzungumza naye ili kujua nini na hali yake inaendelea, kushukuru wale wote waliosimama naye katika yote. Nipende kukaribisha wewe unayefuatilia vipindi vyetu, usiache kufuatilia, maana tuna shuhuda mbalimbali, tuna mahubiri, tuna maombi, tunakuwa tunakutana mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mama Baraka aweze kujitambulisha, atasema nini, kwa nini nimemuita ili kushukuru watu, naye alitamani kushukuru na kurudisha fadhila kwa wale waliotenda wote wale katika nchi tofauti. Mama Baraka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Nimekuita kwa ajili ya kuzungumza. Pia najua umepitia mapito nyuma, pole sana na mambo yaliyotokea, lakini nikaona vema nikuite tuzungumze, pia washukuru watazamaji.
Ndiyo.
Basi karibu sana uweze kuzungumza jambo lolote ambalo ni la shukrani labda, au una changamoto pia tutajua. Karibu sana, wanakutizama watazamaji na wanakusikiliza, hivyo karibu sana.
Asante. Cha kwanza ninawashukuru sana kwa msaada waliojitolea toka mwanzo nauguza kapa tumeenda naye kapa mwisho ilivyofikia kipindi tuko pamoja nao, watazamaji wangu, watu ambao tulikuwa pamoja nao kanisa pamoja, wale wote ambao tuliungana pamoja na chaneli walionisaidia, Mungu awabariki, waendelee kuwa na moyo kama huu. Nawashukuru sana, hawajaniacha, hawajanitupa. Watu wa chaneli wote hawajanitupa, tumeenda nao sambamba. Kapa mambo ya mazishi, mtu alivyotuacha, tumezika, tumefanya mambo yote vizuri na yameenda vizuri. Ninawashukuru sana, muendelee kuwa na moyo kama huo. Jamani, sina la kusema lingine zaidi ya kuwashukuru nyie wote wa chaneli, watu walionichangia, watu ambao walikuwa pamoja na mimi. Yaani sina la kusema zaidi ya kushukuru. Ninashukuru sana. Mungu awabariki, awaendelee kuwapa uzima, muendelee kuwa na mioyo kama hiyo. Mungu aendelee kuwafunulia mafunuo ya kuona mbali. Ninashukuru sana kwa hilo.
Amen. Barikiwe na Bwana. Mtazamaji, ninatumai umemsikia. Shukrani zikuendee wewe uliyechangia mchango wote, ulitoa sadaka, ulitoa maombi mtoto apone, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na mama yuko hapa kukushukuru wewe uliyejitolea kuanzia hospitalini tulihangaika, lakini ndio hivyo, Mungu alikuwa na kusudi lake chini ya jua. Leo tuko naye. Mama Baraka, vipi mpaka sasa hivi? Je, unaendeleaje, changamoto ulizonazo, na ungependa Mungu afanye nini? Au labda mtazamaji anayekusikilia sasa hivi ungependa uwe na nini au aseme na nini juu yako? Karibu.
Nachoombea jamani, katika sasa hivi toka hapo baada ya mazishi naendelea na maisha yangu magumu vile, maana Bwana ashaniacha. Ninahangaika na watoto wangu wawili, ninateseka nao, nahangaika nao, tukipata hivyo tunakula. Ninashukuru Mwenyezi Mungu hajaniacha sana, tunachokipata tunakula, ila ninahangaika mwenyewe kama mnavyoniona.
Amen. Na pale ulipo umepanga?
Nimepanga sasa hivi nina karibia ninadaiwa miezi mitatu toka nianze kuuguza mwezi wa tatu, na ule mwingine nilikuwa sijalipa. Ninadaiwa karibia ya miezi mitatu ambayo ni 45,000.
Ila sijamlipa, ila naendelea kuishi, ila sijajua itakuwaje. Mungu ndiye anayejua. Ninaishi kwa neema jamani. Ni mwanamke ambaye nahangaika na watoto wangu wawili. Mwanaume hajui chochote, haelewi chochote.
Na ungependa mtazamaji anayekusikiliza sasa hivi, labda kama Mungu akimgusa kwa hilo, ungependa fanye nini?
Kama msikilizaji atakayenisikia, kama atakuwa na nafasi, nilikuwa naomba nisaidie hata nipate kurejesha ile kodi ya nyumba ya pale ili niendelee kuishi huku nikijipanga, nikiangalia namna ya kufanya biashara yoyote ile.
Amen. Mtazamaji, ninadhani umesikia changamoto za mama. Bado tunahitaji kuwa na moyo wa kutenda mema, maana Biblia inasema tusiache kutenda mema, tutavuna tusipozimia roho. Ulianza nasi kwenye magonjwa mpaka msiba, unaweza ukaendelea na sisi. Kwenye chaneli yetu tunakuwa na namba za simu pia za kuongea nasi kwa namna yoyote, au sadaka. Unapotuma sadaka unaweza wa kuambatanisha na ujumbe sadaka muendee nani, kwa sababu tuna vipindi vingi, lakini ningependa usiache kuchangia chochote ambacho Bwana atakubariki. Maombi ni muhimu kuliko chochote. Mungu akubariki. Mabaraka kipo kiasi kidogo kilibaki, nilikitunza kwa sababu ya kuona hali uliyokuwa unapitia. Ningelipenda nikikabidhi kwa na watazamaji wakiwa naona ilibaki shilingi 80,000. 80,000 ndio tulibakiza kwenye pesa iliyokuwa imetoka, lakini nikasubiri kwamba pale utakapokuwa tayari basi nitaikabidhi mbele zako, na ili watazamaji waliokuchangia pia waone, na kama wanapenda kuendelea kuchangia nao pia wafanye nini, waendelee kuchangia. Mtazamaji, hii ni fedha ambayo ilibaki kwenye hela kuanzia matibabu, msiba, nikaona niitunze, lakini kuna watu walijitolea kweli, pesa tumeitunza mpaka sasa. Nimemuita ili awashukuru na pia nimkabidhi, lakini ningependa usiache kushiriki. Shiriki kwa chochote ambacho utabarikiwa na Mungu atakutia nguvu. Karibu, hii hapa pesa ambayo Mungu amekupa na Mungu atakubariki.
Asante Baba, nashukuru kwa hiki kidogo nilichopata. Najua hiki Mungu akubariki, akuongezee.
Amen. Mungu akubariki sana.
Ninawashukuru wote. Amen.
Basi wapenzi watazamaji, hatuna jambo lingine lilikuwa ni mambo ya hayo tunayoendelea nayo. Nipende kukushukuru wewe uliyeshiriki yote. Baraka za Bwana, mkono wa kuume wa Mungu asikupungukie. Ulipotoa na kazi uliyoifanya, Mungu aikumbuke maradufu, atende malango na baraka zako, na utumishi wako Mungu auinue, ndoa yako Mungu ainue, familia yako Mungu ainue, uendelee kutenda kadiri Mungu anavyokubariki na Mungu atakubariki. Amen. Ni mimi mchungaji wenu, Mchungaji Jonathan Mikaeli, niko katika madhabahu hii ya Ngome ya Ushindi. Mungu awabariki. Amen.